Mimi nilikuwa nafikiri Yanga ni timu kubwa, nikiangalia ukongwe kuanzia mwaka 1935, lakini pia jinsi ambavyo viongozi wake wamekuwa wakitulisha matango poli, wakituambia mara oh, Yanga ni timu yenye gharama kubwa, thamani yake ni bilioni 100. Lakini nimeona Africa Soccer Zone wametoa orodha ya vilabu 10 vya wiki hii, Yanga haimo, Simba ni nafasi ya saba. Ehe. CAF wametoa wachezaji 10 ambao wanagombania nafasi ya tuzo ya mchezaji bora. Simba wametoa mchezaji mmoja kwenda kuwania tuzo ya mchezaji bora barani Afrika, Shomari Kapombe. Yanga hakuna hata mchezaji mmoja ambaye CAF wamemfikiria angalau aende hata kuokota mipira ya CAF huko. Sasa mnatuambiaje kwamba Yanga ni timu kubwa? Yanga ni ya kimataifa. Ukimataifa upi? Ukimataifa which? Ukimataifa where? Eh? Yaani Yanga ya I say, Yanga bado ni underdog kwa Simba. Yapo mambo mengi ambayo Yanga anahitaji kujifunza kwa Simba. Mshabiki wa Yanga ambaye utanidharau au utanitukana, I don't care. Sitajali kama watu wasioelewa wasiponielewa, lakini Yanga naipenda kwa sababu nilipenda tangu ningali mdogo, lakini bado ni timu ndogo mno, huwezi kuilinganisha na Simba Sports Club.